Simulizi za Mwanaupwa.
Karibu sana katika sehemu ya 7, na niseme sehemu hii ndio ya mwisho kabisa ya simulizi hii ya Mwanasesere. Nikumbushe kidogo katika sehemu ya 6 ni kwamba mamake mkubwa wa Luisi alifika nyumbani kwangu na akanitishia akinitaka aondoke na Luisi. Luisi akawa amegoma, lakini hatua ya mwisho nilijijasirisha na kumtishia kwamba nina watu ambao ninao ambao yeye hakuwaona. Akaogopa na akaondoka. Lakini nilijigundua baada ya kupotea kwa umama kuwa nilikuwa nimepatwa na mabadiliko kidogo mwilini. Nilikuwa nimejikojolea kwa hofu. Sasa inaendelea. Nilirejea ndani na kubadili nguo na kumsisitizia Luisi kuwa asitoke humo ndani mpaka nitakaporejea. Naye akasisitiza kuwa nisithubutu kumkabidhi kwa yule mama yake mkubwa. Nikatii hilo na kuondoka mpaka katikati ya mji ambapo kulikuwa na soko, na nikiwa pale nilizungukia meza kadhaa ambako sikuweza kujitambua kuwa nilikuwa natafuta nini. Baada ya muda nilinunua mafuta ya zeituni na kurejea nayo nyumbani ambako nilimpaka Luisi mwili mzima kwamba ndiyo nilianzisha matibabu hivyo. Luisi alifurahi na ndipo akanisimulia kuwa mama yake mkubwa alikuwa akihusika kumfanyia vituko vya kishirikina na kwamba tangu alipokula kile kipande cha nyama kilichoachwa na huyo mama, basi hali yake ilizidi kuwa mbaya na imeendelea kuwa hivyo siku hadi siku. Nikamwambia asiwe na wasiwasi, kwani sasa alifika kwa mtaalam na kwamba aondoe hofu. Akafurahi sana na kusema sasa ataendelea na shule. Hakuna kubwa nilofanya kwa Luisi zaidi ya kumpaka yale mafuta na wakati mwingine ya nazi, huku nikiuchua mwili wake na kumwomba Mungu amuondolee matatizo yule kijana. Baada ya mwezi mmoja Luisi akasimama tena akiwa mwenye afya njema, na nikamshauri baba yake kuwa ni vyema sasa Luisi akiondoka nchini aende kokote nje ya nchi ili apumzike na husda za bongo. Baba yake akaafiki na akatafutia shule Luisi na dada yake. Luisi akapelekwa Marekani na Luciana akapelekwa Uingereza. Sasa Luisi alikuwa mbele yangu ili nimkabidhi nafasi ya umeneja wa hoteli yao, Messi Hotel. Msikilizaji, nilikuwa nikikusimulia namna ambavyo nilikuwa nikifahamiana na Luisi. Na sasa kama nilivyosema alikuwa mbele yangu. Je, ungekuwa wewe katika mazingira kama hayo, ungekataa Luisi kuchukua hoteli yao? Nasisitiza tena, ungekuwa uchawi huo. Kebi, uko wapi mzee? Luteni Kanali Hinju alinitoa mawazoni na sasa nikagundua kuwa walikuwa wakinitazama mimi, ambapo nilikuwa nimetopea kwenye kumbukumbu ya maisha ya Mzee Mbekwe na familia yake. Nilishtuka, nikacheka kisha nikaomba radhi kwa kimya changu. Nikakumbuka mawazo kuhusu yule mzee na familia yake yalinianza pale alipokuwa ameomba udhuru azungumze na simu na mpwa wake aliyekuwepo nchini Marekani. Naam Luis, unaweza kuendelea, Mzee Mbekwe alizungumza akimwelekea mwanaye. Brother Kebi, niliishia pale niliposema kuwa hiki ni kikao cha maamuzi ya kukuondosha kazini. Kuanzia sasa hutakuwa meneja tena na badala yake meneja nitakuwa mimi mwenyewe. Ukamalizia kwa kusema mwenye mali karudi, au sio? Luis akacheka kisha akajibu, haswa una kumbukumbu mno kaka. Watu wote tukacheka na Luis akacheka zaidi yetu kiasi kwamba yule mwanasheria wa kike nilimtambua kwa jina la Pink alimkumbusha kuwa watu wote pale tulikuwa tukisubiri maneno yake. Lakini Luis alizidi kucheka kila aliponitazama kiasi nikapigwa na mshangao. Akatuomba radhi mara kadhaa, lakini akavunja maneno yake kila aliponitazama na hatimaye akaeleza kilichokuwa kikimchekesha kuwa ni siku ile nilipokuwa nikipigana mkwara na mama yake mkubwa. Nilicheka sana kama yeye na nikawasimulia wengine kilichotokea, nao wakacheka zaidi nilipoambia kuwa nilimwaga kojo kwa kumhofia yule mama mkubwa wa Luis. Kicheko kikawazidi, kwani hata hilo Luis hakulijua, maana nilibadili nguo kimya kimya. Baada ya muda ile hali ilitulia na Luis akaendelea na mazungumzo yake. Kwa hiyo nimeamua kwa sasa hutokuwa tena meneja wa Messi Hotel, badala yake nikiwa na akili timamu na baada ya kumweleza baba na mama wamenikubalia kuwa umiliki wa hii hoteli unapohama kwa mzee Mbekwe basi uhamie kwangu na kwako Brother Kebi. Naam, nasema hivi, kuanzia leo Messi Hoteli na Lukwe Hoteli ni mali yetu mimi Louis Mbekwe na wewe Kebi Mridu. Ndugu wanasheria, mnaweza kuendelea na taratibu nyingine za makubaliano haya ya dhahabu. Louis alijibu huku akitabasamu na kukiegemea kiti alichokuwa amekalia. Sikumwelewa. Mimi Kebi Mridu kivipi? Ina maana baba yangu ameporwa kijana wake? Sikuelewa, lakini nikajipa muda wa kutafakari haya mambo. Mzee Mbekwe akatabasamu kisha akamgeukia Luteni Kanali Hinju Mridu kisha akakumbatiana na kupeana mkono. Mzee Mbekwe akatokwa na machozi huku akimpigapiga begani Luteni Hinju. Hujawahi kuniangusha Luteni, kweli wewe ni binadamu. Bado sikuelewa, na nilipotaka kuwauliza Louis akazungumza kwa msisitizo. Brother Kebi, ulinisaidia sana kwenye hali ngumu ya maradhi ambayo leo nimegundua kuwa yalikuwa ya kisaikolojia. Japokuwa mama yangu mkubwa alikuwa fundi kidogo, nami siwezi kukutupa eti uwe mfanyakazi wakati unaweza kuwa mmiliki.
Unakumbuka namna ulivyowahi kuziendesha hoteli za Messi na Lukwe kijasiri kwa miezi 5 wakati wazazi wangu wakihangaikia afya yangu? Nilisha sahau na sasa ndio alikuwa akinikumbusha. Nilikumbuka namna nilivyohangaikia ukuaji hoteli mbili za Mzee Mbekwe kwa miezi 5 mfululizo wakihangaikia matibabu ya Luis. Hakukuwa na msimamizi mwingine mwaminifu zaidi yangu. Nakumbuka Mzee Mbekwe alisisitiza kitu kimoja tu, kuwa nihakikishe kuwa wafanyakazi wengine hawajui kuwa yeye ametingwa na matibabu ya mwanaye. Nilimwahidi na nikatekeleza majukumu yangu kikamilifu, huku nikiwalipa mishahara wafanyakazi kama kawaida. Baada ya yeye kunikabidhi mbele ya meneja wa Lukwe na wafanyakazi wa Messi ambako mimi nilikuwa meneja. Katika kipindi hicho nilihakikisha nadhibiti mianya ya upotevu wa pesa na nikahakikisha tabia ya huduma ya muda mfupi maarufu kama short time inakoma ili kuhuisha hadhi ya Lukwe ambayo ndio tabia hiyo ilikokuwa na heshima ikastawi. Baada ya muda zoezi hilo likafanyika na rasmi nikawa mmiliki na wale wanasheria wakaondoka. Baada ya kuondoka kwao nilitoa rai kwa Mzee Mbekwe, Louis na Luteni Kanali Hinju kuwa mimi na Louis hatupaswi kuachia umeneja mapema, ila mpaka tuandae watu wa uhakika watakaotusaidia kwa moyo mmoja na uaminifu. Tukakubaliana kuwa mimi nikawe meneja wa Lukwe Hoteli na msaidizi wangu awe Louis, naye Louis awe meneja wa pale Messi Hoteli na msaidizi wake niwe mimi. Rai hiyo iliwafurahisha sana wale wazee na kutusisitizia kwamba zama za ubosi wa kusubiri taarifa zimepitwa na wakati, bali tunapaswa kuzitafuta taarifa sisi wenyewe. Ghafla nilikumbuka kitu ambacho kilinifanya nitokwe na machozi ya huzuni bila kujitambua, na hilo liliwazuia wale wazee kuondoka na hata Luisi akanishangaa. Kaka, najua ni ngumu kuamini, lakini hivi vitu ni vidogo tu vya duniani. Watu wanakufa, wanaacha magari, majumba na vilivyomo vinamilikiwa na watu ambao hawajui hata uchungu wa kuvitafuta. Mimi sijahangaikia mali za Mr. Mbekwe, lakini alinikabidhi nami nimeona ziwe zetu sote. Usilie, kwani kila kitu Mungu ndiye mpangaji. Luisi alinieleza huku akinipigapiga begani na wale wazee wakamuunga mkono. Hata hivyo mimi sikulia kwa kupewa mali. Niisha kuwa mkurugenzi kwa muda na nilizoea ile hali. Niishakuwa jirani na familia ya Luis na nijihisi miongoni mwao. Ingawa nilikuwa na furaha kwa tunu ile, lakini wakati huo niliwaza jambo jingine kabisa. Tafadhali naomba mnisaidie kumpata mke wangu Chena. Chena? Chena ni nani? Luis akauliza, lakini Mzee Mbekwe na Luteni Kanali Hinju wakatabasamu kisha wakacheka sana. Nikatiza kulia na kuwatazama kwa mshangao. Bado unawaza mke tu Kebi? Fanya kazi mzee, hayo mengine atakuja yenyewe automatically. Luteni Kanali Hinju alizungumza katikati ya kicheko chake. Baba, unadhani kuna mwanamke muhimu kwangu duniani zaidi ya Chena? Kama yupo hajazaliwa. Nampenda Chena kuliko mwanamke yeyote. Mzee Mbekwe akacheka sana kisha akazungumza akijikatiza kwa kicheko mara kwa mara. Mwanangu, mke alishakukimbia, unahangaika na nini? Pesa inaongea, utapata mwingine. Baba, hata kama nikipata mwingine, hatakuwa kama Chena. Chena ni mwanamke muhimu sana kwangu. Anyway, endeleeni na majukumu yenu, nisiwachoshe wazee wangu. Ningekuwa na uwezo ningekuletea huyo Chena hata sasa hivi. Sipendi kukuona na unyonge brother. Luis alizungumza na wale wazee wakacheka. Huenda tayari ana mume mwingine huko. Yazuie mapenzi kuuchafua moyo wako. Una mambo mengi ya kufanya. Luteni Kanali Hinju alizungumza huku akitabasamu. Hebu nenda kule ofisini kwako basement, kuna mtu anakuhitaji. Mzee Mbekwe alizungumza baada ya kuzungumza kwa simu wakati nilipokuwa nikizungumza na Kanali Hinju. Sawa mzee, shukran sana. Pamoja na kwamba leo una furaha, usahau kuwa nina madeni yako napaswa kukulipa leo. Nikasimama nikiwa nimebung'aa huku nikiwa sikumbuki ni madeni gani. Usijali, nitakufuata huko huko ofisini kwako ukimaliza kuzungumza na mgeni wako. Sawa baba, nijibu, kisha nikaanza kuteremka ngazi kuelekea mwanzoni kabisa mwa hoteli ambako ndiko ilikokuwepo ofisi yangu. Hapo nilikutana tena na Aziza akiwa pale mapokezi. Yuko wapi huyo mgeni? Ni dada mmoja amekuja kuomba kazi, tumemsubirisha ofisini kwako. Sawa, wacha nikaonane naye. Nikajibu na kuelekea huko nikiwa na shauku ya kumuona huyo mgeni. Hata hivyo nilipofika huko sikuona mtu yoyote, na nilipotaka kuondoka nikafunikwa macho kwa viganja laini. Nilijaribu kuikumbuka harufu ya manukato alijipulizia huyo aliyeniziba uso, sikuweza kukumbuka niliwahi kuisikia wapi. Ghafla huyo mtu akaniachia na kudondosha mwanasesere mbele yangu. Nilifikicha macho yangu na kutazama vizuri, na nilipomuona yule mwanasesere nikapigwa na mshtuko wa kutoamini, na sasa niligeuka na kumtazama huyo aliyedondosha mwanasesere. Nilipiga kelele za mshangao. Alikuwa ni mke wangu Chena. Sikuamini kiukweli, na nikabaki nikimtumbulia macho kama mamba aliyenaswa na mtego wa umeme. Chena? No, akajibu kukataa, nami nikamshika mabegani kisha kichwani kana kwamba namkagua. Nikamtazama kwa makini na nikaanza kuelekea kitini. Hata hivyo akanishika mkono na kunivutia kwake, kisha akanikumbatia kwa nguvu. Nilimsogelea kama mbwa amsogeleavyo chatu kirahisi bila upinzani. Aliponikumbatia nami nikalegeza mikono bila kufanya chochote. Kebi? Naam.
Jina langu ni Luciana, sio Chena kama unavyonifahamu. Luciana? Namfahamu Luciana mmoja tu, Luciana Mbekwe. Mimi ni Luciana Mbekwe, dada wa huyo jamaa yako hapo nyuma. Nikageuka na kukutana macho kwa macho na Luis. Luis, kinaendelea nini? Kinachoendelea ni igizo la Mwanasesere. Ah, hapana Luis. Huyu namfahamu kama Chena na ni mke wangu, na huyo Mwanasesere ni wake aliyekuja naye siku ile ya kwanza alipoingia kwangu. Sikiliza kijana. Nisikia sauti ya Luteni Kanali Hinju, nikaona tena na Mzee Mbekwe. Kisha akaendelea. Kule juu nimekuambia unanidai madeni mengi, sasa nahitaji kukulipa. Je, uko tayari? Ah, ndiyo, kama kweli nakudai. Luteni Kanali mstaafu Hinju Mridu akaeleza historia yake kwa kunijulisha kuwa yeye ni baba yangu mkubwa, kaka wa baba yangu aliyeitwa Ngoza Mridu ambaye alifariki nikiwa darasa la 3. Akanijulisha kuwa tangu wakati huo amekuwa jirani nami kimakazi, lakini jirani mno kimalezi ili nisipotee njia. Akaniambia kuwa alifanya hivyo ili niishi maisha kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali kwa lengo la kunikomaza kiufahamu. Akasisitiza kuwa hakuiacha familia mdogo wake teketee, na ndio maana aliendelea kumsaidia mama yangu mpaka wakati huo. Akanijulisha namna ambavyo alikutana jeshini na Mzee Mbekwe ambaye alikuwa na cheo cha meja na wakawa marafiki wakubwa. Urafiki wao ulidumu kwa muda mrefu kiasi kwamba wakawa kama wanandugu. Aliniambia kuwa baada ya kustaafu ndipo walipoanzisha miradi yao. Yeye akaanzisha mashamba ya ngano, mpunga na biashara ya daladala na mabasi ya mkoani, na Mzee Mbekwe akaanzisha miradi ya hoteli na mashamba ya umwagiliaji. Unakumbuka siku moja nilikwambia kuwa mimi ni baba yako? Basi nilikuwa namaanisha haswa. Sasa mengine nitakusimulia siku nyingine. Cha muhimu, huyo ndo mkeo. Wewe tulikwambia jina lake Chena, lakini jina lake halisi ni Luciana Mbekwe, mke niliyekwenda kumchumbia kwa niaba yako. Unamkumbuka aliyekuelekeza kwangu kuwa nitafaa kuchumbia sehemu itakayokufaa? Namkumbuka, ni huyu Mzee Mbekwe. Basi ndio huyu pia ni baba yako, kwani amekupa mke kwa ridhaa yake na kwa ridhaa ya mke mwenyewe. Ina maana yule mama alikuwa mama yake wa Luciana? Una maswali mengi sana Kebi. Usijali, madeni mengine atanilipia mkeo. Kwa sasa tuache muendelee na yenu. Hapana mzee, hebu liwekeni hili sawa kwanza. Mzee Mbekwe akapokea masimulizi kutoka kwa Luteni Kanali Hinju na kusema kuwa baada ya Luciana kutoka masomoni walilazimika kumhamishia kwa mama Siange ambaye alikuwa jirani wa Luteni Kanali Hinju ili kumkwepa mama yake mkubwa ambaye alizidisha kani ya usumbufu. Ndipo siku moja katika mazungumzo yao Mzee Mbekwe na Luteni Kanali Hinju akaomba Mzee Mbekwe aniozeshe mtoto wake. Kimsingi wakakubaliana, na walipolifikisha hili kwa Luciana hakupinga, bali alipokea kwa moyo mkunjufu kutokana na namna nilivyomsaidia kaka yake na namna nilivyosimamia miradi yao kikamilifu. Mzee Mbekwe akasisitiza kuwa ili kumkwepa mama yao mkubwa walimkabidhi jukumu la kuniozesha mama Deko ambaye mimi nidhani ndiye mama wa Luciana, wakati huo nikimfahamu kama Chena. Akasema wakati huo wote Luciana aliombwa kubaki na siri hiyo mpaka wakati tutakapowadia, na kweli akabaki nayo. Akasema yule mama jirani wa baba mkubwa alitunza siri mpaka siku alipofikiwa na ugeni wa mama yao mkubwa wa kina Luciana. Alipangwa akapangika, na ndipo alipoanza visa na vituko lukuki kwangu. Nakumbuka mojawapo wa visa hivyo ni pale alipotaka niwe nampa pesa mfululizo ili asifumue bomu kubwa aliyokuwa amelitunza kifuani mwake. Sikujua bomu gani. Mzee Mbekwe aliongeza kuwa kuanzia siku hiyo ndipo alipoamua Luciana akaishi kwa binamu wa baba yake aliyekuwa akijulikana kwa jina la Bwana Simon, ambaye ni yule bosi niliyekutana naye siku ile kwenye maziko ya yule mama, akiwa na kijana ambaye niliambiwa tumeoa nyumba moja. Nadhani unamkumbuka, nilimtaja kule mwanzoni, Jose. Nikaelezwa kuwa Jose alimuoa binti yule mama. Binti huyo jina lake Nesa. Inasemekana ndoa hiyo haikudumu sana, wakaachana kutokana na visa vya yule mama aliyojulikana kwa jina la Sienga. Yule mama alisifika kwa tabia ya uhuni katika utu uzima aliokuwa nao na hakushindwa kuuza hata mabinti zake kila alipohitaji pesa. Na ilikuwa siku moja alipojaribu kumuuza mke wangu, ndipo alipozungumza na baba yake, yaani Mzee Mbekwe, ambaye alimchukua na kumpeleka kwa Bwana Simon na kuishi huko hadi wakati huo. Kwa ujumla wengine wote walikuwa wakijua kinachoendelea kasoro mimi tu. Mzee Mbekwe alimaliza maelezo yake na kutabasamu. Kebi, bila shaka madeni yako yamelipwa yote. Baada ya kutoka kule makaburini tulimuona Deko njiani na ukaahidi kutajulisha kinachoendelea. Ukufanya hivyo mzee? Yule msichana alikodisha kibaka mmoja ambaye alikuwa na kisu kwa lengo la kukudhuru, na nilimsikia akijadiliana naye kimafumbo. Iko hivi, nilipomrudia alidai kaangusha mkufu wake wa dhahabu makaburini. Nikamrudisha mpaka kule na ndipo tulipomkuta yule kijana ambaye alikuwa na kisu mkononi, lakini aliponiona akazuga na kukiweka mfukoni. Baada ya Deko kuutafuta huo mkufu bila mafanikio, tuliingia garini na kurejea kwao. Njiani nikaomba namba yake na kuanza kuitrack, na ndipo nilipogundua mengi kuwahusu kutokana na kuwasiliana na huyo jamaa. Baba mkubwa alikooa kisha akaendelea.
Walitaka kukudhuru ili umrejeshe Luciana ambaye kwao walikuwa bidhaa inayolipa, maana Bwana Mbekwe alikuwa akipeleka pesa nyingi pale. Hawakujua kuwa mimi ndiye nilimchukua Luciana na kumrejesha kwa baba yake na kisha kwa mpwa wa baba yake. Kumbuka mimi ni mtaalamu wa mawasiliano ya simu na kompyuta tangu nikiwa jeshini hadi hivi sasa. Kwangu ilikuwa mchezo mdogo kuchunguza simu za Deko. Nimelipa madeni yako. Umelipa mzee wangu, sijui kama yapo nisiyojua kwa sasa. Luciana anayajua mengi mengine zaidi. Nadhani mtazungumza mkiwa wenyewe au pamoja na shemeji yako Luis. Cha kusisitizia tu ni kwamba usiache kumheshimu Luciana, maana naye amekupigania sana kufikia sasa. Bwana Mbekwe, hebu tuenzetu tukale, mimi nimeshikwa na njaa sana, alimalizia baba mkubwa Luteni Kanali Hinju, kisha akacheka. Asanteni nyote kwa kila kitu. Nilishukuru na kumgeukia mke wangu Luciana, nikatabasamu naye akatabasamu pia, tukakumbatiana kwa huba, huku jamaa zetu wengine wakipiga makofi kwa shangwe. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii Mwanasesere. Bila shaka umeipenda. Jina langu ni Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Mawasiliano zaidi ni cheki kupitia 0715 43 97 40.